Kuna mama mmoja ananishangaa shangaa hapo. Ananishangaa shangaa. Wewe mnisimamishie ile. Ana mtandio shingoni. Muangalie vizuri, ana mtandio shingoni. Na gauni lake la maua maua, muangalie vizuri mama huyo mweupe.
Hajasimama bado.
Eko huko mbele mbele.
Amesimama.
Angalia yule mkono.
Amesimama na anakusikia baba mzee wa Yesu.
Wewe mama, kitu gani kinachosababisha miguu yako iwe hivyo?
Kwa kweli sijui.
Maumivu unayasikia sasa hivi?
Hamna, nimetoka naye nyumbani. Nayasikia.
Na mwili wako kwa nini unauma, una vichomi vichomi?
Mwili wote una vichomi.
Sauda.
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 Sauda. Sauda.
Hapo hapana Sauda.
Yupo.
Alipo.
Yupo. Ametoka nje kidogo, yupo. Yupo na anakusikia baba mzee wa Yesu.
Sauda.
Be.
Mbona unatetemeka? Ile kofia lako lilipata wapi?
Be.
Kofia ulipata wapi?
Be.
Anasema kofia ulipata.
Nilinunua.
Anasema
Sauda.
Be. Be.
Kofia hilo kwenye kichwa chako ulipata wapi?
Nilinunua kwa chinga.
Kwa jina?
Kwa chinga.
Machinga.
Baada ya kuivaa ile kofia uliona nini?
Kwa leo.
Sauda.
Be.
Wewe ni mtu anayeshughulikiwa na shetani.
Ndio.
Na shetani amekubana. Usiku wa ulale unapelekwa mbali mbali mbali, lakini Yesu anataka kuokoa.
Asante.
Yesu mtandika yote anataka kuokoe, anakupenda Yesu. Yeye ashindwi kitu wa. Unge kitu. Mnichukulie na yule wale aliyevaa sweta ya mistari nyeusi na njano. Eko nyuma ya spika.
Amesimama na anakusikia baba mzee wa Yesu.
Wewe mzee unatoka wapi?
Kijongo. Kijiji Kijongo.
Unatoka wapi?
Natokea kijiji cha Ruitongo. Kitongo.
Kijongo.
Aliyekuleta hapa ni nani?
Nilisikia maombi nikaja kuombewa.
Wewe mzee, sasa hivi mwili wako hauko sawa, wewe ni mdhaifu.
Ni sawa sawa mzee wangu.
Na ukilala unapelekwa shamba la wafu. Na umekata tamaa.
Sawa mzee wa Yesu, nakusikia.
Na kuna shamba lako ambalo wameweka mitego yao. Ardhi ya kwako, vitu vya kwako, lakini wanataka kupoa kwa akili zao, wapore na roho yako, ndio wabaki walimiliki.
Nakusikia mzee wa Yesu.
Ibilisi atashindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo ndiye Yehova.
Ewe Yuda, anaweza.
tu wivu kwa sababu umeolewa. Wayuda anaweza kukuonea wivu kwa sababu na shamba la miti, shamba la ndizi. Lazima tuwadonde watoke miongoni mwetu Bwana. Hatuwezi kuwaachilia Wayuda Iskarioti, hatuwezi kuwaachilia Bwana. Wameharibu. Wazee kama hao mnawatesea nini? Mnawatesea nini wazee kama hao? Mnawahangaikia nini? Amen. Dirisha ameshindwa.
Jina la Yesu Kristo ndiye Yehova.
Mwanaume yupo. Mwanaume yupo. Amen. Mashemasi mniangalilie pikipiki yenye namba MC 719.
Mwenye naye amepita mbele, baba mzee wa Yesu anakusikia. Twende mbele.
Mzee, uende kanichukulia kiroba kiko kwenye pikipiki yako, kiroba.
Kuna kimfuko.
Anasema ukakichukue sasa, kakilete. Kaenda kukileta baba mzee wa Yesu.
Wakina Yuda. Kina Yuda. Ukijitoa kanisani vibaya, ukinywa pombe wanafurahia, ukidinyea wanafurahia.
Kileta baba mzee wa Yesu.
Mambo ya dunia yote watayafurahia, wakikusikia tu umeokoka wanakasirika. Na sisi hatuache kuokoka, tutaokoka tu. Lazima kama ni ndani ya wanaukoo itutenge, tuko tayari kutengwa. Lazima kama wewe ni mke unataka kunikataa, niko tayari uniache. Yesu amekuja.
Amekuja baba mzee wa Yesu.
Ameshafika baba mzee wa Yesu.
Na anakusikia baba.
Mzee kiroba, hebu toa pampu hiyo iliyoko ndani ya kiroba yako.
Ametoa tayari.
Mzee, unatoka wapi?
Ntoka Ibosa.
Unajua mambo ya pikipiki yako hii ulinunua wapi?
Dukani.
Unajua hii pikipiki imekukosakosa ajali, imekukosakosa kukuvunja, imekukosakosa kuwawa.
Kweli baba mzee wa Yesu. Kweli baba mzee wa Yesu.
Na ile pampu ulimpata wapi?
Hii ni ya Shemasi mwenzangu wa Ibosa.
Oh, yeko wapi Shemasi?
Yupo nyuma huku Josephat.
Yuko hapo?
Yupo amefika mbele hapa.
Yupo. Anakusikia, anakusikia, anakusikia.
Josephat, hiyo pampu uliipata wapi?
Nilinunua dukani baba mzee wa Yesu.
Imekaa miaka mingapi?
Ina miezi michache.
Miezi michache
Ndiyo baba mzee wa Yesu.
hiyo pampu itapotea,
Amina baba.
na baada ya kupotea wataenda kuifanyia mambo yao wanayoyajua.
Naomba unisaidie baba mzee wa Yesu.
Lakini na wewe Josephat,
Naam baba mzee wa Yesu.
kanisani hauijitume sana,
Ndiyo baba.
uko bize sana kwenye mambo yako ya mwili, na ndio maana wachawi waliomba sema tupitie kwenye pampu hii tufanye kazi.
Naomba unisaidie baba mzee wa Yesu.
Mzee wa pikipiki,
Naam baba mzee wa Yesu.
huyu mke wako ni wangapi?
Wa pili.
Wa pili.
Ndiyo baba mzee wa Yesu.
Ule wa kwanza yuko wapi?
Yule tulipomaliza kufunga ndoa mwaka mmoja tukaachana, akarudi sehemu nyingine.
Wakati mmeachana, ndoto zako si ulikuwa unamuona anakuja mnaishi?
Ndiyo baba mzee wa Yesu.
Si unajua hadi mpaka sasa hivi anakusumbua.
Pengine huwa namuona lakini pengine ndoto huwa sizikumbuki baba mzee wa Yesu.
Sasa ndio uyajua hayo bwana. Hata Yesu alimwambia Petro, leo utanikana usiku wa leo.
Ndiyo baba, naomba unisaidie.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Patani kwa chungu.
Patam baba mzee wa Yesu.
Josephat,
Naam baba mzee wa Yesu.
hebu soma hiyo pampu imeandikwa nini?
Fimbo.
Nani Josephat aliiandika?
Imeandikwa kutoka kiwandani baba mzee wa Yesu.
Pole.
Naomba unisaidie baba mzee wa Yesu.
Fimbo.
Ndiyo baba.
Na mwenzako akaifungia kwenye kiroba. Amefunga fimbo.
Nimeshaiacha nyumbani baba, ila leo ikaniambia uichukue uende nayo.
Mutamupa Kefa itakase kisha temrudishia pampu yenu
Baba mzee wa Yesu.
na pikipiki yako umwambie Kefa iongelee, na baada ya hapo utaipanda kwa fujo. Yesu yupo.
Baba mzee wa Yesu. Nilikuwa nimeshaiacha nyumbani lakini leo ikaniambia urudi uichukue uende nayo kanisani.
Nini? Tulia, tulia.
Amina baba.
Dada Atia, dada Atia, dada Atia,
Dada Tia. Antia. Yupo.
dada Atia, uwe karibu na mlango.
Yupo. Hajaonekana baba mzee wa Yesu.
Alivaa gauni la maua maua. Watoto wake wanamsumbua, wanaumwaumwa, na mume akipata pesa inaishia kwenye matibabu. Nani anamfahamu?
Wamepata baba mzee wa Yesu.
Amepatikana.
Yupo kanisani baba mzee wa Yesu.
Kwa nini alificha? Atia,
Anakusikia baba mzee wa Yesu.
jina lako ni kuwa anti ya anti
Antia. Ndiyo.
anti.
Unajua watoto wako wamewapachika mikononi mwa Ibilisi.
Hapana baba,
Hivi wanavyokusumbua wewe unaona tu ni kitu cha kawaida.
sio kitu cha kawaida.
Hivi mume wako pesa yote inaishia hospitalini, wewe unaona tu ni raha.
Hapana baba, nisaidie,
Na umaskini unaendelea kusonga, umaskini unaendelea kukua.
nisaidie baba,
Shetani wako wewe mwenyewe ndio ulimchokoza na mume wako,
nisaidie baba,
na sasa hivi anakulamba pesa ikipatikana 20,000 kwa hospitali kwenye madawa.
nisaidie baba.
Unaswali wapi?
Nasali kama chumu.
Anasali kanisa la Kamachumu.
Umwambie mtumishi wako akuombelee sana.
Amina baba.
Watu walimwendea Yesu hawakurudi na magonjwa. Amen. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Mama Goreti,
Amesimama na nakusikia baba mzee wa Yesu.
kesho mama umsukesuka, mwili wake unaishia nguvu na watoto wake hawana mwelekeo,
Amen. Amen.
asukwesukwe.
Amen.
Mwili wako umekuwa na viraka viraka,
Amen.
unatakiwa ugangiwe sasa.
Amen.
Hebu angalia ile gari ya mzee Renatus, ule mama aliyelala kule na mtoto wake na mhitaji. Umemwona?
Tumemwona baba mzee wa Yesu.
We mama,
Be.
Itika.
Be.
hebu shika kichwani.
Kichwani.
Kashika kichwa baba mzee wa Yesu.
Aliyekusuka ni nani?
Yupo mwanamke.
Ana
Kwa nini umelala kwenye gari la mtu? Hapo ni mahali pa kulala we mama.
Nilikuwa najisikia vibaya.
Sasa kwa nini ukalali? Kwa sababu watu wamekuja sasa, mtu wetu bwana tumemweka pale amelala, anavuruga system zote hapa. Kwa nini nani? Asema tulimsuka na rasti twende kilioni, kilio cha nani? Mwenye baskeli iliyoandikwa Arsenal ninataka inyanyue ileta hapo kanisani. Mwenye baskeli hajatoka.
Wameshaingiza kanisani baba mzee wa Yesu.
Nenda mkaniletee baskeli.
Wameibeba wameingiza kanisani baba mzee wa Yesu.
Mwenye baskeli wapi?
Anakusikia baba mzee wa Yesu, anakusikia mwenye baiskeli.
Anaitwa nani?
Naitwa Revocatus.
Anaitwa Revocatus baba mzee wa Yesu.
Revocatus, unatokea wapi?
Natokea Igombe.
Baskeli yako ina rangi ngapi? Hebu ihesabu. Na umeipamba vizuri sana, umeipamba vizuri sana na inapeleka watu wengi sana. Unapoitembeza watu wengi mpaka machozi yanatoka. Hapo hapo wanakijiji, hapo hapo wanakijiji, ile baskeli imewakera. Ina rangi ngapi?
Ina rangi 8 baba mzee wa Yesu.
Na ni ngapi?
Rangi 8 baba mzee wa Yesu.
Nihesabu vizuri. Mbona mimi naona 9? Hiyo baskeli usiku ukishalala ukiweka pale sebuleni kama kawaida yako, au sikiake vituko mule ndani?
Nishasikia kama mara mbili hivi baba mzee wa Yesu.
Hiyo vituko naisikiaka namna gani?
Ni kama mtu anatembea sebuleni.
Wanafuatake hiyo basikeli, nao wanaenda kupanda, wanaenda nayo ziwani, wanaenda nayo kuchukua migomba. Nani kama Yesu?
Hakuna.
Nani kama Yesu mwanaume?
Hakuna.
Mwanaume wa wanaume. Anashindwa kitu? We mzee Selemani, sio Selemani Muhammad mtumishi. Hapo kuna mzee mmoja anajiita mzee Selemani.
Mzee Selemani anakusikia baba mzee wa Yesu.
Mzee Selemani.
Na mzee baba Yesu.
Hiyo sendo yako ulipata wapi?
Nilinunua mzee wa Yesu.
Nani akakunyoa kipara?
Yupo kijana ananyoa nyumbani.
Pole, na nywele alitupa wapi?
Alifagia sijui alikotupa.
Amen.
Amina.
Selemani umeteseka, umeteseka sana. Miguu amebana kila kitu kwenye mwili wako.
Ndio baba mzee wa Yesu, naomba nisaidie.
Kimefunga mpaka kupanda kama maziwana.
Naomba nisaidie baba mzee wa Yesu.
Selemani, hebu Selemani geuka uniangalilie, kuna mama moja mweupe amesuka mabutu kichwani kwake.
Amesimama. Amesimama na nakusikia.
Mama.
Abe baba.
Mbona umechoka sana? Umechoka choko, umechoka nini?
Mimi naumwa kila mwili wote, sehemu zote, miguu, kiuno, macho.
Wenzako wana akakugeuza kuwa kitwangio.
Nisaidie Baba Yesu.
Wewe ni kino, wanakutwangia, wanatwanga mwako.
Nisaidie Baba Yesu. Mzee wa Yesu.
Kitu gani kinashindikana kwa Yesu?
Amina.
Mwenye baskeli ameenda?
Yupo baba mzee wa Yesu.
Hebu nisomee hayo maandiko uliyoandika kwenye baskeli.
Imeandika Arsenal Afghanas.
Unasoma
Kaandika Arsenal.
na mengine,
Mengine
ila aliyoandika sema utapewa na nani?
iliyo sijakusikia baba mzee Yesu.
Utapewa na nani?
Nimepewa. Basikeli sio ya kwangu, ni ya kakaangu. Kwa hiyo mimi naga naitumia tu. Kwa hiyo hata maandishi aliandika yeye.
Ah, asante. Amen. Amen. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Fredinada, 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 Fredinada. Yupo?
Ferdinand yupo?
Fredinada.
Ferdinada. Kama upo pite mbele.
Filipina Ferdinada.
Filipina Ferdinada. Anakusikia baba mzee wa Yesu.
Mtu anateseka. Ha?
Anakusikia baba mzee wa Yesu.
Shika upande wa kulia wa ubavu,
Filipina wanasema yupo, ni dada yake ya kuja.
umwambie ashike upande wa kulia wakati naenda kuomba. Ubavu moja unauma na jicho moja la kushoto linauma.
Hayupo baba, akuja, hajafika hapa leo.
Namwambie huyo dada yake, wakati naomba yeye atakuja kutaja maneno ya mdogo wake. Na umwambie Ferdinanda sasa hivi atapata stroke.
Ameshika baba mzee wa Yesu.
Wakati nitakapoomba atakuja tusaidiane. Mama mmoja amevaa kikacha mkononi na lipete likubwa na rangi la bluu na saa nyekundu, na saa nyekundu. Yesu anapokutaja alimwambia Zakayo, lakini hakuniita Alfonso.
Wanapokutaja si unasimama tu, tunakusaidia.
Kama upo usimame, pite mbele haraka haraka.
Mama mmoja hivi mrefu amevaa kikacha mkononi na lipete likubwa na rangi ya bluu. Umeona?
Baba mzee wa Yesu, yupo mama ambaye amevaa tu pete la bluu kubwa.
Nani?
Yupo mama amevaa pete ya bluu kubwa mkono wake wa kushoto.
Huyo naye yupo, huyo mama yupo, na huyo mzee naye, na hiyo li pete lake ina magano. Yeye alikuwa sijui kama alikuwa anavalia fashion, lakini kuna watu wameingilia hapo. 153 AKQ KY 153 AKY.
Baba mzee wa Yesu, mhusika ameshasimama na yupo tayari kukusikiliza.
Hiki kitu chako ulikipata wapi?
Nilinunua Mwanza.
Mbona kinaanza kukufilisi kesho gereji?
Ndio baba mzee wa Yesu.
Kesho kinasema tumwangushe apata ajali,
Ndio baba mzee wa Yesu.
tufanyeje?
Naomba unisaidie baba mzee wa Yesu. Ndio. Huwa naipeleka gereji mara kwa mara.
Ndio kia kinasema sasa sisi ni chuma ulete tutamfilisi, hata ya chumvi atatafuta.
Ndio baba mzee wa Yesu, kazi zangu sasa hivi hazikai vizuri.
Baba mmoja amevaa koti jeusi na kiatu kieusi na shati ya kijani.
Yupo baba mzee wa Yesu na anakusikia.
Wewe mzee,
Naam.
unajua una vidonda vya tumbo?
Sijui lakini nasokotwa tumbo na alisha.
Sasa hivi vimefikia hatua mbaya.
Sawa mzee wa Yesu nisaidie. Sawa mzee wa Yesu nisaidie.
Tufanyeje?
Unisaidie mzee wa Yesu.
Na si unaona ukilala wafu wanakuja.
Hao waga na waota kila siku.
Na wewe uko shamba la wafu.
Naomba unisaidie.
Anasema baba mzee wa Yesu anaomba umsaidie.
Na mzee Grodiani.
Mzee Grodiani nakusikia baba mzee wa Yesu.
Mzee Grodiani, unasikiaje miguu yako?
Mguu waga unanisumbua mzee wa Yesu.
Sasa hivi stroke.
Naomba unisaidie baba.
Na ndani ya tumbo wanasema tumemwekea kibuyu cha pombe. Kibuyu.
Mzee wa Yesu, nimeshaziacha pombe na wiki kama na mwezi mmoja sasa hivi.
Sawa kabisa. Wale watesi wako waliokuwa nataka kukuua na kukuangamiza pamoja na mtoto wako,
Nakusikia mzee wa Yesu.
Wanalaana sana.
Naomba unisaidie mzee wa Yesu.
Amen.
Amina.
Nani kama Yesu? Mama moja anaitwa Reberata, mume wake anaitwa Richard.
Baba mzee wa Yesu, huyo mama yupo na yuko tayari kukusikiliza.
Mume wako Richard yuko wapi?
Huyu hapa anakuja.
Yupo na yeye baba, na wote wanakusikia baba mzee wa Yesu.
Mzee Richard.
Naam, mzee wa Yesu.
Unajua kuna watu wamekutupia jini mada juu uteseke, wavunje ndoa yako. Na huyo mama mume mke wako huwa analimishwa matuta ya miogo usiku.
Kweli mzee wa Yesu. Naomba
Yesu jamani ashinde kitu.
Naomba. Tunaomba usaidie baba.
Baba mzee wa Yesu, samani, huyu mama kuna kitu anataka kuongea kwako.
Aniambie.
Naomba unisaidie baba mzee wa Yesu, usiku nateseka sana.
Tunataka tukusaidie.
Ndio.
Amen.
Amina.
Nataka kufika ukingoni. Tuko nini wote mtaona watumishi hapo watamsaidia. Amen. Tunaye mtumishi Selemani aliyechaguliwa na Mungu.
Alafu baba mzee wa Yesu, upande wa kulia mkono hauna nguvu kabisa na
Amen.
Kuna jambo
umeenda kupona. Sema nikusikie. Sema nikusikie.
Upande wa kulia nateseka, mkono hauna nguvu kabisa, upande huu wa kulia hauna nguvu.
Pole sana.
Asante. Naomba unisaidie baba.
jamani, mnitafutie baskeli moja iko hapo nje, mtapewa na chata. Mmeipata?
Ndio wanaiangalia baba mzee wa Yesu.
Mwenye baskeli kijana simama. Baskeli imeandikwa mtapewa chata.
Tayari baba mzee wa Yesu imeshapatikana.
Mwenye baskeli ni nani?
Mwenye baskeli, kama unasikia, tunakuomba usimame. Yo.
Kama itaonekana itabaki hapo hapo.
Tayari baba mzee wa Yesu, muhusika mwenye baskeli naye pia yupo.
Kijana.
Naam.
Kijana,
Naam.
baskeli ulipata wapi?
Nilinunua.
Hebu nifafanulie haya maneno uliyoandika hapo, maana yake ni
Sikuyaandika, nilinunua baiskeli ikiwa hilo neno limeandikwa. Halafu lilikuwa limeandikwa mbele, nikaligeuza nikaliweka nyuma.
unajua baskeli na chapa ya Freemason?
Sijui baba, naomba unisaidie.
Ndio utajua.
Ndiyo.
Wewe si kipofu wa Yeriko.
Baba nisaidie. Naomba unisaidie baba. Baba mimi naomba unisaidie.
Dada moja anaitwa Mama Linda, simama.
Tayari amesha
Mama Linda.
Tayari baba mzee wa Yesu amesimama na yupo tayari kukusikiliza.
Mama Linda.
Abe baba mzee wa Yesu.
Na wewe sasa hivi ndio namaliza, ndio nakuja sasa kanisani. Pole sana bwana.
Nilikuwepo muda mrefu baba mzee wa Yesu. Sio mimi.
Wewe muda mrefu nilikuona.
Sio mimi baba mzee wa Yesu.
Mama
Tayari baba mzee wa Yesu amesimama.
Mama Linda nakusikia sasa baba mzee wa Yesu.
Miwani yako ulinunua wapi?
Nilichukua mjini baba mzee wa Yesu.
Unauma macho?
Nikipanda pikipiki macho yanaanza kutoa machozi baba mzee wa Yesu.
Pikipiki ni miwani nyeusi.
Baba mzee wa Yesu, naomba unisaidie, usaidie na watoto wangu.
Mbona unaruka? Patamu si patamu jamani?
Patamu baba mzee wa Yesu.
Maandiko yanasema wote waliomkimbilia Yesu walikuwa salama.
Amen. Piga makofi kwa baba mzee wa Yesu mahali ulipo.
Na nataka mtu yeyote, nataka mtu yeyote, nataka mtu yeyote apate kipeperushi, na hicho kipeperushi unaenda kukiweka kwenye mtu pale unapoweka kichwa chako. Leo ni kipindi cha
Asante baba mzee wa Yesu.
Yes.
Pata kipeperushi, chukua kipeperushi wewe ukitandika kwenye kichwa chako. Yuda Iskarioti utamwona live. Tuwaone tusiwaone?
Tuwaone.
Umeteseka muda mrefu. Mama Linda umeteseka muda mrefu. Watoto misukosuko, mifugo misukosuko, macho yanataka kutoboka. Kwa nini leo? Leo dawa special ni kipeperushi. Nunua vipeperushi vyangu vyote ni dawa. Na wote waliomwendea Yesu hakuna mtu aliyerudi na matatizo. Matatizo yaliishia kwa Yesu.
Amen.
Yesu anamwita Yuda Iskarioti shetani.
Amen.
Na hapo ulipo leo tumekusanyika hapa. Kuna mambo mengine mimi siyaongelee, mimi naongelea ya juu juu, kwa sababu Yuda Iskarioti wako yuko hapo hapo.
Amen.
Na ndio maana nasema tukimaliza usitoke, unaone mtumishi Mwana Selemani.
Yes. Amen.
Selemani ndio mkuu wa dayosisi ya Kagera.
Yes.
Na kama Kuna mtumishi mwingine anataka kumpanda juu. Hapo sasa tunamuita ni Yuda Iscariot.
Yes.
Amen.
Amen.
Mumemwona mzee Renatus? Au mzee Renatus, nyosha mikono yako watu wakufahamu. Huyo ndio mkuyu ulioupanda. Huyo ndio aliyekuwa Zakayo akapanda juu ya mti apate kumwona Yesu, na akamwona akamkaribisha nyumbani kwake. Leo kanisa limesamuka Kagera nzima, aliyetukaribisha ni huyo baba. Chanzo cha kanisa ni huyo baba. Huyo baba alikuwa mwasibu kwa hospitali ya rufaa, mwasibu mkubwa, na mnamfahamu, wakampika stroke, lakini akaletwa Dar es Salaam. Nikamwambia endapo unaenda na miguu lakini haufi, wewe utembelea na basikeli utakula neema.
Roho Mtakatifu awe nawe Baba mzee wa Yesu. Baba mzee wa Yesu.
Kanisa Bukoba lilianzia wapi? Na matukio tu nasema kijiji fulani nani akitukaribisha pale? Matukio tu wilaya fulani nani akaanza hili kanisa pale? Kiboko
ya wachawi,
kiboko
ya waganga,
kiboko
ya washirikina,
kiboko
ya zinzi.
Enda endapo, ukienda kwa waganga, ukienda kwa manabia walioibuka, wachawi hawakwache, ila wakikusikia kwa mzee wa Yesu wanakuacha.